Karibu mtazamaji wa Tuty TV. Sasa kuna story moja hapa inatokea kwa wazee wa kupiga mpunga. Hapa nawazungumzia wazee wa habari ndo hiyo. Nadhani unawafahamu. Kuna mtu mmoja aitwa Mbwene Yesaya na mbunge mpya mjini bwana. Anafahamika kama Mwana FA. Sasa bwana, kilichotokea ni kwamba kama unakumbuka ya 2016 wasanii hao wawili bwana walilipwa takriban shilingi bilioni 2. Bilioni 2 kama na milioni 100 hivi na kampuni ya mawasiliano ya Tigo Tanzania. Sasa kilichotokea ni kwamba Mahakama Kuu imetengua hukumu ile iliyoamuru kwamba Mwana FA na AY walipwe takriban shilingi bilioni 2.1 ambazo tayari walishalipwa na akawametia kibindoni na kampuni ya simu ya Tigo baada ya kampuni hiyo kukiuka sheria za hati miliki. Sasa hapo kuna mtu mmoja anaitwa Jaji Joaquim de Mello amekubaliana na rufaa ya kampuni ya Tigo kuwa mahakama ya wilaya Ilala haikuwa na mamlaka ya kisheria kusikiliza kesi hiyo. Na tayari wakati tunazungumza sasa hivi yani tayari kampuni hiyo ya simu za mikononi ya Tigo ilishawalipa Mwana FA na AY mpunga wote tayari, na kama tunavyojua tena mpunga kibongobongo ukishaingia maana umetapanywa. Mimi naamini kwamba tayari mzee mzima AY na FA tayari washatafuna. Sasa sijui atalipa na hela ile ya bungeni tena au itakuwa vipi, au ni na ile hela ya mkasi au ni vipi? Mwezi Aprili mwaka 2016, hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya Ilala pale alitoa amri kwamba AY na FA walipwe kufuatia kesi ya madai walioifungua dhidi ya kampuni ya Tigo. Kwamba Tigo wao, kilichotokea ni kwamba Tigo walitumia nyimbo yao kwenye ringtone zao zile, kwenye huduma za simu zile za ringtone, alafu wakawa hawajawazingatia. Bahati nzuri jamaa wakawa wamesanuka kwamba kuna mpunga, wakaingia mahakamani, pesa ikatoka. Sasa wakili wa kampuni ya Tigo Rosan Mbwambo amesema atawaandikia barua wanamuziki hao kuwataka warejeshe mpunga huo. Sasa swali ni kwamba je, hiyo pesa bado itakuwepo? Mimi sidhani kama hiyo pesa itakuwepo, lakini ni changamoto kwa kweli, kipengele. Yaani sipati picha mtu mzima AY anaambiwa arudishe bilioni 2.1, sijui kichwani itakuwaje. Lazima atapagawa sana. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Tuty TV, subscribe hapo chini kwa story nyingi za kinyamwezi kama hizi. Mimi ni Mkaka Beats.